Wamebatilisha mapendekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Mipaka IEBC la kuwataka wanasiasa kutumia viwango vya juu vya pesa kwenye kampeni zao za uchaguzi mkuu mwaka 2022. Tume hii ya uchaguzi ilisema kuwa bajeti yake ya uchaguzi ujao ni shilingi bilioni 40, ikipendekeza wanaowania nyadhifa ya urais kutumia takriban shilingi bilioni 4.4. Wakibatilisha mapendekezo hayo, wabunge walisema kuwa njia mwafaka hazikuzingatiwa wakati uchapisho huo ulipofanywa na tume ya uchaguzi.
Wabunge wamebatilisha viwango vya ufadhili wa kampeni za uchaguzi zilizowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Wajumbe wa kamati ya sheria iliyowasilishwa katika Bunge la Taifa walikataa kanuni hizo, wakishtumu IEBC kwa uovu. Wakiongozwa na makamu mwenyekiti Charles Njagua, wabunge hao walidai IEBC ilitaka kuichafulia bunge jina kwa kukosa kupitisha kanuni hizo, wakisema zilikuwa zimechapishwa wakati usiofaa, kwani muda wake ulikuwa umeisha.
Much as we think those regulations or what was gazetted is good for the country going forward. Unfortunately, the way it was done is what we call in law a nullity ab initio. We must regularize because that is their work. So I move for a nullity.
Yeah, Honorable Chair, just listening to the Commission, you can clearly tell there was a misinterpretation on their part, particularly that these are not regulations. That's why they isolated all the other issues and put the limit, and they thought that can pass. But you see, out there people think Parliament doesn't scrutinize laws. On this one, Parliament is very clear.
IEBC ilisisitiza kwamba wamefuata taratibu zote kama inavyotakiwa na sheria, kwani hapo awali walikuwa wameshirikisha kamati ya haki na masuala ya sheria, mchakato ambao ulikwama. Wabunge hao walisisitiza kwamba hawatashirikiana kufanya uharamu kupata njia za sheria. Mbunge wa Laikipia Magharibi Patrick Mariru alikuwa na maoni kwamba bunge halipigani na upeo wa fedha, lakini alisisitiza mambo yanapaswa kufanywa kwa njia sahihi. Kutupiliwa mbali kwake ni pigo kwa juhudi za tume ya uchaguzi ya kujaribu kufanya usawa katika uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Jumatatu ilitoa ilani ya gazeti inayoelezea kiwango cha pesa wagombea wa kisiasa na vyama vya kisiasa wataruhusiwa kutumia katika kampeni zao za mwaka 2022. Kulingana na ilani ya gazeti la Agosti 9 mwaka 2021, mgombea wa urais ataruhusiwa kutumia kiwango cha juu cha pesa shilingi bilioni 4.4 kwa kampeni zao. Wale wagombea viti vya ugavana, useneta na mwakilishi wa wanawake pia wana matumizi yao yanayodhibitiwa, huku kaunti ya Turkana ikiwa na kiwango cha juu zaidi cha matumizi kwa shilingi milioni 122, ikifuatiwa na Nairobi shilingi milioni 117 na Marsabit milioni 114. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.